Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online. Hii ni Global TV Sports. Kupitia Global TV Online unapata habari mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kiungo wa Simba Jonas Mkude ameibuka na kujinasibu kuwa anayo dawa ya kumkabili kiungo wa Yanga Papy Kabamba Tshishimbi, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pindi wakikutana uwanjani. Mkude amesema hayo ikiwa ni siku chache baada ya Tshishimbi kuwa gumzo kutokana na kiwango chake kikubwa ambacho alianza kukionyesha kwenye mechi ya kwanza ya Ngao ya Jamii dhidi ya Simba. Katika mchezo huo ambao Mkude hakucheza, huku Tshishimbi aking'ara kwenye nafasi ya kiungo na kuwakimbiza viungo wa Simba Haruna Niyonzima na Mzamiru Yassin, Simba iliibuka na ushindi wa penalti wa mabao 5-4. Mkude kwanza alikiri Tshishimbi ni kiungo hatari, akijinasibu kwamba akikutana naye uwanjani basi atafanikiwa kumdhibiti vilivyo, kwani dawa ya kufanya hivyo anayo. Mkude amesema dawa yake mtu kama Tshishimbi hatakiwi kukabwa kwa macho, badala yake kumkuta kila anapokuwa na mpira na kucheza naye kibabe inaweza kusaidia kumfanya asiwe na makeke uwanjani. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili kuendelea kuwa mwanachama wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Mimi ni Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.